Kwingineko. Sasa kwa hali hii, mkuu wa wilaya, kiuchumi tunadhoofishwa na nchi hii, angalau asilimia kuanzia 75, 80 mpaka 90 ni wakulima. Sasa je, mkulima huyu leo anaelima wakati hana uhakika wa uvunaji wa mazao yake?
Ng'ombe wanakula.
Hana uhakika alishe familia, aendeshe maisha yake, vijana wana mikopo, amezungumza pelekata hapo. Wazee wana mikopo, kina mama wana mikopo, uchumi wao kilimo. Leo unalima, kesho asubuhi unasikia kuvuna, ukilala, ukiamka unakuta visiki. Wa kumshtaki humuoni. Unakuja serikalini, mwanangu kasema ng'ombe yuko wapi? Mimi sina ng'ombe. Jamani imeliwa, ndio mkaone. Maafisa gani wapo? Nakwenda kuona hakuna kitu. Wao wamebaki na hewa tu. Je, huyu mtu wa kawaida sasa huyu anaishi vipi mheshimiwa mkuu wa wilaya? Tupe tafsiri hiyo, ataishi vipi? Lakini mfugaji ana hakika maziwa atakamua mengi na wataitana makundi kwa makundi, kwa maana huko sasa kuna marofa, wao hawana uwezo kwa lolote lile, wao wataishi salama kwa amani. Ndio staili ilivyo mheshimiwa mkuu wa wilaya. Sasa sisi watu wa Ruvu tunajiuliza, tuko Tanzania au tuko wakati tatizo hili lina miaka kadhaa wa kadhaa kadhaa wa kadhaa. Mwanangu kasema mkono wangu umelemau miezi fimbo moja tu, na kama nisingekuwa sahihi po. Sasa mimi binafsi baada ya kusikia kwa wilaya nakuja, nikasema neema inaingia hii sasa, alhamdulillah, neema sasa inakuja hii. Na maneno yako ya utangulizi binafsi yamenipa faraja, na si mimi nasema mpaka watu wa Minazi Mikinga. Tunasema kweli tumepata jembe la mshana lipo, si kwinginepo. Lakini tukisema tuko kwenye siasa, insha Allah sisi tutakuwa tena sauti hatuna. Jiografia ya kata ya Ruvu haistahiki kabisa kuwepo na wafugaji. Mimi nakupa hiyo kwa sura tu, kama waliingia au tuliwaingiza kwa uroho, na kama mwenzangu alivyozungumza, watu wamepita mgongoni 200 hii, kesho yako unakuta tayari mfugaji kaingia. Mwisho wa siku mfugaji naye pateli, bwana njoo kula. Ukimuona tu tayari wala unabagua nini, mbagalala mbago zinawaka. Hivi ana kitu kimoja, ana lugha moja, anasema ukienda kilabuni ukipimiwa dakika mbili tayari, kama mwenzangu alikuja hapa. Michele, manyanya, leo hii nyanya hazina soko, bamia hazina soko, zote liko huko. Nadhani mheshimiwa mkuu wa wilaya ulipofika Kwala ukasikia, umeambiwa tunadhani juu ya mgogoro wa wafugaji unaingia bondeni. Sasa hivi ukisikia maana yake ni hilo, ni bondeni. Hazungumzii huku mtu mlimani huku. Mlimani wao hawana shughuli nayo. Kwa sisi hapo tulipozoea. Zamani sisi tulilaga nguruwe, sasa hivi nguruwe nyama, watu wanakula tu. Kwa sasa nguruwe si hakuna huku. Leo unalinda ng'ombe. Na ukifika pale akija mfugaji kachanganyikiwa na yeye na ng'ombe zake zinasinzia. Anakuambia hero rafiki, hakuna. Acha ile inaweka lungu hapa, tulia, acha ile. Sasa wewe uko peke yako, majani pale kayaona, ng'ombe zina haha, mikia imesimama, wanakwenda wanachapa, unaambiwa tulia. Uko peke yako. Hebu mkuu niambie, unafanyaje kujinusuru? Unakosa ushahidi. Ng'ombe wana alama gani? Mimi nishapagawa. Nitafikaje kumchunguza ng'ombe anahaha kwenda kula? Na kana nafikia mazao yangu analiwa. Mnakuwa na akili hiyo? Mwisho wa siku, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu karimu.
Narudi hapa na sokota bamia langu, nitafute ndugu zangu, watoto wangu kama ninao, kama huna mtu ndo basi. Hao yalimu yaingie kwa mtindo huu, lile jengo litakuwa halitufai. Sasa unaweka nini? Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kulingana na jiografia ilivyo, sisi wafugaji hawafai kabisa kuwepo. Ni lazima wao watashuka bondeni tu. Ni lazima. Sasa la pili, la mwisho, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi binafsi nalizungumza kwa uchungu. Tulifanya kikao cha dharura cha wakulima. Nilipeka barua tarehe 5 mwezi wa pili. No, mwezi wa 5, no, mwezi ule ukishapita. Ndani yake nikaainisha kero takriban kama 18. Na haya ninayozungumza ni miongoni mwa kero. Ikifika kipindi cha kulima, unakuta hayalimi kulima, hayawezi. Majembe yanakatika. Uchumi unadhoofika. Kwa sababu ya mkanyagio, ng'ombe na kilo 200 anapita kwenye ardhi nyepesi iliyotifuliwa. Nini kinatokea? Mgandamizo. Mbolea yetu inahama. Baada ya kupata mazao yenye rutuba tunapata hovyo hovyo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tatizo kama kweli una nia ya kweli kulingana na mujibu wa serikali hii ya Magufuli, sisi wafugaji hatuwataki.
Ni mzaliwa wa Kitomondo, kata ya Ruvu. Kwa kweli bila ya kusita na bila uoga, siku ya wiki ya jana kwa mfukuto tulioipata, tulivamia kweli ofisi ya mkuu wa nani wa wilaya mpaka kwa mkuu wa mkoa, wakati nikiwa mimi ni mmoja wapo. Kulingana sisi katika kilimo chetu chote, kama alivyosema Mkukila, tunategemea mabondeni, na mabondeni tunakotegemea ni ng'ambo ya mto na ng'ambo ya mto ya huku. Baadhi ya wakulima tunalima ng'ambo ya mto kuanzia nani Ruvu yenyewe, Kitomondo yenyewe mpaka Mnazi. Lakini kitendo wanachotufanyia wafugaji kwa kweli kinatutishia amani, na ndio maana tumechukua jukumu mpaka wakulima baadhi tulifika ofisini. Mimi siku ya tarehe 2 ya mwezi huu, mahindi yangu nahamia mahindi, mtoto wa sauti mbili kanikuta shamba, ng'ombe wanapita pembeni pembeni. Namuuliza, wewe una huu hao ng'ombe wanarisha, hujui wanakula nini? Mimi sijui. Kwa hasira nilienda kumvamia yule mtoto, kanitolea sime. Na kuanzia siku hiyo ya tarehe 2 nimepangusa matako, mahindi yameshambuliwa, nyanya zimeshambuliwa, na mimi nimerudi nyumbani. Jana naenda nakuta kile kibanda cha hifadhi yangu hakuna hata nyasi moja. Niliacha godoro, godoro lile wamelitoa wakalitupilia nje, ili mradi wapate upeo wa kula zile nyasi. Ndio maana siku hiyo sisi tu, mimi ukiona katika nakala zako Rehema Botea, mimi ndio niliofika katika ofisi ile kwa uchungu. Wengine sisi wabovu tuna matatizo aina chungu mzima, unahangaika unalima upate riziki wewe na watoto wako, na riziki ile ile inaliwa na wafugaji. Na ukienda baadhi ya nani, ukisema mie nguvu sina, ukichukua sijui panga umemkata mkia ng'ombe, wewe ndio mwenye hatia. Je, mie niliolima hilo tulifunga, tulikuwepo kama watu 9, tulifika kwenye ofisi hata wiki 2 bado tumekuja kutoa malalamiko hayo kata ya Dutumi, kwa sababu tunalima tangia enzi, baadhi tunalima kata ya kwa mazao gani haya? Shika 5,000, 5,000 mimi hapo unanipangia mimi nakula 5,000. Hicho kitu mimi sitaki. Na tukiwaambia viongozi wa Ngozi lile hawalichukuliwa, kwa sababu tunavyosema hapa, ninaposema sisi katika kitongoji chetu watu wa Ngozi au kijiji cha Ngozi ni ikawa ni kata ya nani ya Dutumi.
Mimi kwa jina Zena Saidi, nimekuja katika nchi hii ya Ruvu ni mwaka wa 60, na kweli nimeikuta nchi yenye neema kama hii hakuna. Tulikuwa hatutumii mambo mengine yoyote, yani hata tukikosa mpunga tunapenda kulima mahindi, kunde, maharage au nyanya, bamia, lakini hakuna matatizo yoyote, na ndio uchumi wetu. Lakini tokea wamekuja wafugaji tuna umasikini. Kwanza mmojawapo ni mimi, nimepanda mahindi yameliwa na ng'ombe, nimepanda kunde zimeliwa na ng'ombe, nimepanda maboga yamezaa, wamechuma maboga wakaenda kula majani wakatilia ng'ombe. Hapa nilipo sina hata shina hii moja. Sasa nikaacha kule nikageukia hapa mzunguko wa mto. Bila shaka hapo wameshazunguka Wasukuma, wananywesha hapo na wanaingiza kwenye bamia, tunapigishana kelele. Hivi leo kama hakutokea mtu huko nitakuta kweupe, maana ndipo napotegemea. Kwa kweli hawa wafugaji wametupa umasikini mkubwa. Sasa tutaishi vipi? Na mimi watoto wangu, wajukuu zangu nini wamesoma kwa kilimo. Sasa leo kilimo mimi sina, hawa wajukuu watasoma na nini? Tumefutwa. Na naye simu hapa, nasema mimi nitapiga simu ambaye mbele akasema simu yako ni kimeo, inaishia hapa, kutoka hapa kijijini mpaka umemaliza Ruvu basi ndio imeishia. Lakini Kibaha haitafika. Mimi ng'ombe zangu mbili nitaeneza pote hapa mpaka Kibaha. Wewe utafanya nini? Kweli nikiangalia ni fukara. Mwenzangu ana ng'ombe, mimi naye mpaka hivi sasa ninavyosema mapengo mie mate yananitoka, sina cha kupata. Basi yameisha.
Asante mwenyekiti, asante viongozi wote waliohudhuria mahali hapa. Tunawakaribisha na natanguliza kusema kwamba naomba walifanyie kazi jambo hili. Naigisa ni mfugaji Loinyakwa Elo Naigisa. Mimi ni mfugaji. Haya yote natanguliza kusema kwamba atakayenichukia naomba tu Mungu amsamehe. Bwana. Kata. Lakini kwa ufupi tu nisiongee sana. Na tufanye kazi yani bila kuwa na upendeleo au yani kufanya kwa unafiki. Kama wafugaji tumewakaribisha. Kifupi tunaongea kama wafugaji tumewakaribisha, hawa wachache tuliowakaribisha, mliwatengea eneo, naomba eneo hilo likamilike kwa sababu halijakamilika, ili tutakapowekea mpaka kwamba msivuke hapa kwenda kwenye mashamba, basi kuna sheria itakayembana. Lingine kiufupi tu, naomba wakulima, kama alivyotangulia msemaji mmoja akasema kwamba sijui kwa ajili ya niseme kwa ajili ya ufukara au kwa ajili ya kutokuwa na uwezo, tunaomba kwa sababu nao kuna wakulima wanaochangia wafugaji kuleta usumbufu. Hivi kama mimi ni kwa upande mwingine, mimi ni kiongozi katika kijiji cha Ruvu Station. Viongozi tunapopiga marufuku kwamba ng'ombe wasivushwe kwenda ng'ambo, na ni mkutano wa kijiji tunakubaliana, lakini matokeo yake wao wenye wananchi au wakulima wanafungulia ng'ombe zinavuka kwenda ng'ambo. Tukipiga kelele viongozi, hakuna tunachokifanya. Matokeo yake ng'ombe inakwenda kule, inaenda kufanya uharibifu. Mpaka leo hii ninavyoongea mwaka huu, tuwe wa kweli, tufanye kazi kwa uaminifu. Kama umenipa sufuria kupikia, basi nipe moja kwa moja, ieleweke kwamba ni ya kwangu, sio nipe alafu kesho uninyang'anye, wakati tumekubaliana kwamba unanipa. Tuangalie migogoro ya wakulima na wafugaji kwamba sio kwa huku Ruvu peke yake.
Kwamba inatokea uharibifu upande huu na ng'ombe kutoka sehemu za Waya, sijui sehemu za Ngozi, wapi huko, wanashuka bondeni huko. Kwa hiyo tunajikuta kwamba wanapambana na wafugaji kutoka kwenye kata nyingine. Kwa hiyo sisi viongozi wa huku kata nyingine tunashindwa kuingilia kwa usahihi. Naomba hilo lieleweke, ili tunapofanyia kazi tufanyie kazi kwa weledi. Naomba nishie mpaka hapo.
Ni mfugaji wa kijiji cha Kitomondo. Ni mfugaji wa kijiji cha Kitomondo.
Jina nini?
Michael Mjika Baruhya ni mwenyekiti wa wafugaji. Nitakayoyasema niyasikie. Sisi tulitoka makazini kwetu tulikokuwa tunaishi, tukaomba uhamisho wa kuhamia Kitomondo.
Ulikuwa wapi?
Sasa kwa Sumbawanga
Uliombea kule, ulitokea Sumbawanga ukaomba kuja huku
nikaomba huku. Kuna wafugaji ambao wameomba kabisa wakakubaliwa na mkutano mkuu wa kijiji.
wa kijiji wakiwa na ng'ombe wangapi? Ulipokuwa unaomba ulikuwa na ng'ombe 200.
Nilikuwa na ng'ombe 200.
Sasa unao wangapi?
Sasa hivi nimewatoa tena nikaenda kuomba sehemu nyingine nikawagawa, nimebaki na ng'ombe 40 pale kijijini kwetu.
Ni kweli
Kuna wenyekiti mimi si mtu wa Ruvu, hao wanaongea ni watu wa Ruvu.
viongozi pale kwako, huyu ana ng'ombe 40,
Ni kweli Mheshimiwa mkuu wa wilaya huyu aliomba kijijini, alikuwa na kosi la ng'ombe. Ni kweli mkuu wa wilaya huyu alikuwa na mifugo ya kutosha baada alipotoka kwenye mkoa wake kuingia kwenye mkoa wa Pwani, kijiji cha Kitomondo, kata ya Ruvu, lakini alipoona kwamba ukame unamkabilia kabilia, akaamua kwamba ende akaombe kijiji kingine husika kule Rufiji, sijui kunaitwa Chore. Kwa hiyo amemega mifugo ameipeleka kule. Pale kwake wamebaki wachache takribani kama walivyoongea 40. Ana wachache kweli.
lakini ngoja wewe ukiona mtu anasema ndo hapa sasa hivi watu wamesema nyie ndo wasumbufu. Ngoja naomba tusikilizane. Kwingine yeye akae na 40, yaani wale 200 nende kwa hiyo wamebaki 260 wameenda.
Baki 40. Wamewaharibifu. Kwetu hatuna mgogoro kabisa wa kwamba wawili wakae hao hao.
Sikilizeni.
Uharibifu. Jigawia yenyewe kufuga ng'ombe zao, lakini wafugaji hawana eneo maalum. Wafugaji tunaomba, kwa sababu taifa hili halina kabisa eneo mahususan la kufugia ng'ombe. Yaani tunaishi kwa pamoja tu, nyumba ya mkulima, nyumba ya mfugaji. Eneo la kulima ndio eneo la kufugia, la kuchungia ng'ombe. Sasa tungeomba sasa na sisi wafugaji, serikali ituone, hata kama tunafanya uharibifu, wewe utaitwa ni mtoro, umetoroka kwenye eneo lako maalum ukaingia kwenye eneo la wafugaji, la wakulima. Kwa sababu serikali yenyewe imejigawia lunch tu, Misenyi ipo lunch, Ruvu Naruko hapo, wapi, Mbeya, wao ndio wamejipangia wakaweka mifugo yao serikali.
Dodoma.
Basi watu waachie wao serikali, tuingie humo na wao wajaribu kutapatapa hivi. Hata tu haina eneo maalum na kazi maalum mimi sioni ambao wanafanya, kwa sababu wafugaji wao kila kule ni wafugaji, kila kule. Sasa eneo lao liko wapi na utaratibu wa kutunza majani wataufanyaje? Kwa sababu eneo la kulima ndio eneo la kufugia ng'ombe, eneo la kulima ndio eneo la kufugia ng'ombe. Tutaishije sasa? Mgogoro mtaumaliza vipi? Tupeni eneo na sisi tujiridhishe kama wenzetu. Mimi nalima na huku nafuga, najua utaratibu wa kulima, ni mkulima sana tu, lakini sasa ninapolima hapo hapo ndio napochungia ng'ombe. Nahamisha tena, naenda na swaga swaga, naenda na tapa tapa. Sina eneo maalum mkuu wa wilaya. Tunaomba sasa ifike muda mwafaka na sisi tutambulike kama ni wafugaji wa taifa hili.